Ukae tu alafu utulie, akaniangalia, nilikuwa naona ni kaa chini sasa, nipangusie. Lakini sasa leo niko pale
Lazima
Bwana Yesu asifiwe. Kuja tengeneza mahali ya kwamba ile mikono inaweza nikaketi mikono hii ikiwa mizima. Umtumikie Bwana pale, utapata maisha yako itakuwa imejaa furaha. Ukuje nyumbani, miaka 20, miaka 20, hatukuwa tunafanya nini?
Roho za wafu, majeshi ya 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 wafu, wako ira baba ira baba ira tunakwenda kwenye tunakutenganisha, tunakutenganisha nao, tunakutenganisha na mababu, tunakutenganisha nao kwa mamlaka yako nao,
Maombi. Ni mambo kuendelea watu kuingia kuomba It's not maneno tu. Maneno si Lakini ameenda kufanya nini?
Ewe joka na mamlaka
tunakutenganisha na wajoka na mashangazi kwa jina la Yesu Kristo.
Enda kuhubiri, unajua
Nakutenga, natenga roho yako, natenga akili, natenga akili, natenga akili, natenga ufahamu, natenga akili, akili zako, akili zako, ufahamu wako, ufahamu wako ulioathiriwa, ulioguswa na mashetani, isha kapa, nakurudishia akili, nakurudishia akili, nakurudishia akili, nakurudishia akili, nakurudishia akili, nakurudishia akili, narudisha ufahamu wako, narudisha ufahamu, narudisha ufahamu, akili zako, ufahamu wako, akili zako na ufahamu wako, waliokaa kwenye akili, waliokaa kwenye akili, milango ya akili, milango ya ufahamu wanayotumia kuingia, milango ya ufahamu, milango ya akili wanayotumia kuingia, kuanzia sasa nafunga yote, nafunga yote, nafunga yote kwa damu ya kondoo, naifunga yote, na kuanzia sasa natangaza
imani. Imani imani ni kuamini mambo yasiyoonekana kwa macho. Give the substance of things hoped for. Niende naifungulia hatimaye atakuja. Mimi leo siendi. Kusudi linakosa. Kwa hivyo unapata yule mtu ako bored majeshi majeshi. Lakini ukiwa na mchanganyiko wa mambo mengi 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 ambao yote ni ya kumtukuza Bwana, yote ya ministries, kule tumeingia, utapata maisha yako itakuwa na maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nyumba hii tuko na wageni.
Nimekuona,
Muinue mkono.
moto, moto wake, moto uingie ndani, washambulie wote.
nimekuona, nimekuona hapo ulipo chini ya mti, hapo unapochini, katika jina la Yesu, kwenye huo mbuyu, katika jina la Yesu ninamuondoa kwenye huo mbuyu, huo mbuyu, huo mbuyu, na upiga rangi.
Ningeomba tu inue mkono tushangilie. Shangilieni Bwana Yesu kwa sababu yake. Bwana asifiwe. Nani anainua mkono hapo amwambie karibu? Karibu. Pigie hapo yani. Wapi wasalimie wageni mliokuja. Yaani wasalimieni, wasalimieni jamani. Wale wamekaa karibu ya wao, muwasalimie, mwambie tunawapenda, tunawapenda. Amen.
Njoo,
Amen. Ni hapa tu unaona tunawapenda, tunapenda wageni wetu.
njoo,
Wewe ni mtu wa baraka sana, wewe ni mtu wa ajabu.
njoo. Unaona kichwa
Tumefurahi sana kuwa na wewe, umekuwa wa baraka. Tumekukaribisha tena na tena na tena na tena. Hapa ni mahali sahihi ambao ukikaa utabadilisha maisha yako na destiny yako katika jina la Yesu. Amen. Tuwapigie wageni wetu makofi. Amen. Sasa sema leo tuko na ministry. Ministry hizo zote tutakutana at least dakika 5.
nasiondoa zote, nazifuta kwa damu ya Yesu.
Usikaisha watu zaidi ya dakika 1. Dakika ngapi?
Communication za kuzimu kwenye kichwa hiki nasiondoa zote, kila antena zote nimeweka kwenye kichwa hiki, kwenye nywele kama communication ya kuzimu, ili kupigana na maisha yake,
Tukae pamoja, mjadiliane pamoja, panga pange mambo pamoja kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kama huna ministry, wale viongozi walikuwa wamesimama, muangalie, nataka kujiunga na ministry ya ujenzi, enda pale.
ili kumuua kabla ya wakati.
Nataka ministry ya finance, enda pale.
Namba zote hizi nazing'oa ng'oa.
Nataka ya ushering ambayo ni ya kusmile na kusalimia watu, uende pale.
Huu mkono wa chuma mbinguni, huu ni mkono wa chuma wa mbinguni.
Nataka ministry ya maombi, pale.
Haushindani na mwanadamu, haushindani na nyoka, haushindani na shetani, wala mchawi, wala mwanajini wote.
Bwana Yesu asifiwe. Unataka kujifunza vyombo, ministry ya PA iko hapa, viongozi yuko, tutajifunza pamoja na tutasonga mbele.
Iwe ni msoma mfano kwa vitabu, ulisoma vitabu ukatoa kafara ya wali na nyama za wanadamu na damu ukamnyesha yeye, ikaganda kwa tumbo,
Sasa wageni wetu, ningetaka niwaombe kitu kingine. Tuko na mchungaji wetu tunayempenda ambao anaitwa Naomba mkono juu kidogo, tumpigie makofi.
ikafunga maisha yake.
Atakutana na wewe baada ya ibada hii, utampa tu dakika zako chache ndio akwambie kwa nini hao tunasema majeshi majeshi.
Ufe.
Mbona msiseme Bwana asifiwe? Kwa nini kila saa mnaomba mkisema pona, piga piga, kumbe hata nyinyi mnapiga tena, ua? Kwani nyinyi mnaokoka na tena mnaua? Atakuelezea kwa nini tunaombaomba hivi, kwa nini tunasema majeshi majeshi na tusemi Bwana asifiwe.
Chomoa zote.
Hata hivyo huwa tunasema Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Njoo!
Amen. Ningeomba mchungaji Mwaura apunge mkono tuone watakutana.
Tumeita mara tatu. Njoo! Yesu.